Bwana, kufuatia tukio ambalo lilihappen katika event ambayo Diamond Platnumz alikuwa ameiweka pale Superdome Masaki jijini Dar es Salaam, ni kwamba bwana, hapa jambo ambalo limekuja kuhappen bwana ni kwamba imekuja kusikitisha watu wengi sana, kwa sababu katika event hiyo kulikuwa kuna moja kati ya matukio ambayo yalitrend sana ni kati ya Issa Tambuu na Dotto Magari. Bila kumsahau MWIJAKU. Yani issue ya MWIJAKU, Issa Tambuu, Dotto Magari na Haji Manara ni moja kati ya vitu ambavyo vimetrend kweli kweli huko mitandaoni. Bwana, tumefuatilia kwa karibu mno kutaka kufahamu kwamba nini ambacho kimetokea na tukajua kwamba ni issue tu za ugomvi wa hapa na pale kwa sababu inafahamika kabisa kwamba katika mitandao ya kijamii huyu Dotto Magari na MWIJAKU hawaelewani. Yani MWIJAKU amkubali Dotto, Dotto amkubali MWIJAKU. Sasa kutokana na hiyo situation bwana, moja kwa moja bwana imepelekea Dotto Magari kugombana na MWIJAKU mpaka kufikia hatua ya kutaka kutishiana kupigana risasi. Yani huyu Dotto Magari alimtishia kumpiga risasi MWIJAKU wakati MWIJAKU anaenda kumng'ang'ania Issa Tambuu wakati wanataka kuingia kwenye ukumbi. Yaani kwa kifupi ni kwamba MWIJAKU alikuwa anang'ang'ania kuingia ukumbini na Issa Tambuu wakati Issa Tambuu ameenda pale na Dotto Magari. Lakini pia baada ya shughuli ambayo Diamond alikuwa ameita pale watu, ni kwamba nje tena ni kwamba Haji Manara alikuwa anafanyiwa interview na waandishi wa habari kuhusiana na mambo ya Gachi, and then kama kawaida Dotto Magari alikuwa yuko karibu na Haji Manara, hawa wana urafiki. Sasa MWIJAKU tena akaja tena kuvamia interview hiyo na kuanza kumsema Dotto Magari aache kumsapoti Manara kwenye mambo ya zinaa, mambo ya wanawake na vitu vingine kama hivyo, jambo ambalo kiukweli limemkera sana Dotto Magari, wakaanza tena ugomvi upya. Sasa leo niko hapa kwa ajili ya kukuletea maoni ya wadau mbalimbali waliochokuja kukizungumza huko mitandaoni kuhusiana na kile ambacho kimeonekana katika ugomvi huo. Bwana, kuhusiana na ugomvi wa Dotto Magari na MWIJAKU wakiwa wanamgombania Issa Tambuu, watu hapa wamekuja kuweka maoni yao. Kuna mtu hapa amekuja sema bwana kumekucha. Kuna mwingine hapa amekuja amesema kwamba bwana nitatoa, amesema kwamba bwana nitatoa MWIJAKU nitakuvunja miguu. Kuna mdau hapa amesema kwamba bwana kiukweli hawa Issa Tambuu mwenyewe amecomment hapa, ameandika kwamba bwana hawa MWIJAKU na Dotto Magari watakuja kunimaliza, watakuja kuniua kisa hela. Kuna mtu amesema kwamba bwana ule mstari wa kazini chizi nyumbani baba ndo huu hapa. Kuna mwingine hapa amekuja amecomment amesema kwamba bwana mjini kulala njani wewe mwenyewe tu umetaka. Kuna mwingine amesema kwamba bwana jamani tusome, jamani tusome, nashindwa hata kushangaa. Kuna mtu amesema kwamba bwana Dotto na Issa ni marafiki wa kweli na wanapendana pia, wanajua nini maana ya utani. Umeona bwana. Lakini ukiachana na hilo tukio bwana, kitu kingine ambacho tumekiona ni kwamba katika ile interview ya Haji Manara na akiwa yuko na Dotto Magari, alafu MWIJAKU akaja kuingilia, watu pia wamekuja hapa kuweka maoni yao baada ya page mbalimbali kuja kuripoti kuhusiana na hiyo taarifa. Kwa mfano hapa kuna page wamekuja wameripoti, wameandika kwamba MWIJAKU anamwambia Dotto Magari amwambie ukweli Manara aache uzinzi. Wadau hapa wakaja kuweka maoni yao. Kuna mtu amesema kwamba bwana I make sense, I need you. Imekuwaje Dotto Magari ameongea Kiingereza cha uongo? Kuna mtu hapa amesema kwamba bwana Dotto na sauti yake anachekelea, anahisi anasifiwa na utahisi anasifiwa na rais wa FIFA. Lakini baada ya vuta ni kuvute hizo zote, mwisho wa siku ni kwamba Dotto Magari akafanya interview peke yake na waandishi wa habari na akaelezea jinsi gani ambavyo yeye hampendi MWIJAKU hata kidogo. Umeona bwana. So bwana, hii ni issue ambayo imekuwa imemake headline kidogo siku ya jana, lakini kama unavyoelewa kwamba watu hawakuipa airtime kutokana na zile video ambazo zilikuwa zimevuja za yule bidada akiwa ameonyesha makalio kwenye tangazo, na nikaona nikuletee hii taarifa iwapo kama utakuwa umeikosa. Mjadala mzito ilikuwa ni patashika nguo kuchanika, na mwisho wa siku tukashuhudia kwamba Dotto Magari bwana akaanza kusukumana na MWIJAKU.
Kwa namna moja au nyingine bwana, ilifikia hatua mpaka ya kushikana, yani ilikuwa ni ugomvi, walikuwa wanataka kupigana kabisa, na haikuishia hapo. Huu ugomvi wa DOTTO MAGARI na MWIJAKU ulikuwepo mpaka ndani ya ukumbi katika tukio ambalo Diamond alikuwa ameliandaa. Heka heka ilikuwa kubwa, wakaanza tena kumgombania tajiri wa DOTTO MAGARI Issa Tambuu. MWIJAKU na Dotto wakataka tena kupigana humo ndani.
Yaani ukaingia nenda zako. Yaani kaingia. Yaani Diamond anampa mwaliko huyu, anakuacha wewe ndio ujue. Unakaa na watu sio sahihi. Yaani akupa mwaliko kaka. Kuja pia nionyeshe. Nionyeshe, nionyeshe mwaliko. Ngoja nionyeshe mwaliko. Eka picha yako kwenye page yake. Yaani wewe, yani jifunze, kuna watu unaongozana nao wanashusha heshima yako. Umeamini?
Kwa hiyo kwa kifupi bwana, ilikuwa ni varangati. MWIJAKU aliamua kweli kweli kuwakalia kooni kuanzia Issa Tambuu mpaka DOTTO MAGARI mwenyewe, lakini pia baadaye tena nje, wakati Manara anafanyiwa interview na DOTTO MAGARI alikuwepo, MWIJAKU akawafuata tena kuanzisha vagi.
Anashusha heshima yako, mtenge.
Wewe Isa, mbona kama mjinga, achana naye.
Isa, mtenge. Anashusha heshima yako. Washatoka hapo eh?
Ana mtu leo, achana naye.
Isa. Isa, njoo huko.
Mwacha bwana, vipi? Hebu unampeleka wapi? Hebu shika simu yako. Unampeleka wapi? Mwache. Mwache Mwache bwana.
Isa, huu ni ustaarabu.
Nimekuja naye mimi, mwache bwana, mwache. Bwana mwache. Hapo hii shughuli haikuhusu, mwache. Shughuli haikuhusu, mwache. Mwache.
Njoo, njoo tajiri yangu, njoo.
Mwache. Mwache bwana. Toa. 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 Mwijaku natoa.
Wewe Isa, kaa kule, kaa kule, kaa pale.
Mwache, mwache.
Bwana, ugomvi ulikuwa ni mzito kiasi kwamba kama unamsikia hapo DOTTO MAGARI alikuwa anasema kwamba nitatoa, alikuwa anamtishia MWIJAKU bastola. Yaani DOTTO MAGARI bwana alikuwa anamtishia MWIJAKU bastola kwamba nitatoa, muache Issa Tambuu nitatoa, kwa sababu MWIJAKU alikuwa anamng'ang'ania Issa Tambuu, anamuita tajiri yake, wakati inafahamika kabisa kwamba Issa Tambuu ni tajiri wa DOTTO MAGARI. Sasa ikafikia hatua bwana Dotto bwana akataka kutoa bunduki kumtisha MWIJAKU.
Toa Mwijaku. Nitakuvunja miguu.
Wewe Isa una akili, yaani wewe unafuata wapi?
Mwache, mwache, mwache. Mwache. Nimekuja naye mimi, mwache bwana, nitakuvunja miguu. Utatoa.
Wewe njoo huku.
Mwache, umpe nani? Mwache, mwache bwana, tajiri yangu.
Unampa nini mlevi huyu?
Mwache tajiri yangu. Isa chagua basi. Mwache, mwache. Isa chagua basi. Mwache. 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 Isa, mwache. Mwache.
Wewe kapiga picha, kapiga picha.
Wewe piga picha, nenda. Mwache, mwache tajiri.
Hala.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana. Mwisho wa siku ni kwamba MWIJAKU akasema hala, yani kitu chote hiki ambacho kilikuwa kinaendelea aliamua.